Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. La zilna natahaddath an umur ahdath fi jamhurina wa fi awtanina. Bado tunaeleza yale yale yanayofungamana na jamii zetu, yanayofungamana na mujtamaa ambao tuko nao katika jamii hizi tunazoishi na nchi zetu tunazoandamana nazo kila leo. Leo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia badiru bil a'mali saliha, kimbilieni kufanya matendo mazuri, kutenda yanayoamiliana nanyi kwa wema. Badiru bil a'mali saliha fatakuna fitnatan, kwa sababu Mtume kaogopa itakuja kutokea fitna, kakitoi llaili mudlima, kama kipande cha usiku chenye kiza. Yusbihu rajulu mu'mina, atamka mtu asubuhi ni muumini, wayumsi kafira, na ikifika jioni ni kafiri mkubwa. Wayumsi mu'mina, na mwingine atafikiwa na jioni ni muumini, wayusbihu kafira, na atafikiwa asubuhi ni kafiri mkubwa. Yabiu dinahu biardhin min ad-dunya, ataiuza mtu huyo dini yake kwa vijithamani tu kidogo vya dunia, kwa kukosa ule husnul muamala bainahu wa baina ahlihi, kukosa muamala mzuri baina yake na watu wake, kukosa muamala mwema baina yake na watu wengine waliomzunguka kwenye jamii zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika uzuri wa tabia, basi ni kumwogopa Allah jalla jalalu, haithuma kunt, popote pale utakapokuwepo. Wa atbi'il hasana, wa atbi'il hasana sayi'atan huha, fuata wema, mabaya ondoa. Wa khaliqin nas bihusni lkhuluq, na andamana na watu kwa tabia njema. Wenyewe wanasema husnul murafaqa taksibu rizq, kwa uzuri wa kuandamana na watu utachuma riziki zako. Husnul murafaqa, uzuri wa kuandamana na watu, taksibul mal, utachuma mali. Wanasema husnul murafaqa, kuandamana vyema na watu, taksibul aman, utaipata amani yako. Wa husnul murafaqa, na kuandamana vizuri na watu, tarfa'u darajatak, utainua mwenyewe daraja yako. Kwa sababu anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu manzila zao, nafasi zao. Wewe ni mwema wa watu, basi yukrimuka nnasu bikaramik, watakukirimu watu kwa ikramu uliokuwa nayo. Wewe ni mbaya wa watu, yudhaifuka nnasu bidhiafik, na watu watakudhoofisha kwa sababu ya udhaifu uliokuwa nao, ubaya wako. Na ndio maana Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, man jaa bil hasanati falahu asharu amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun. Mtu akitenda wema atalipwa mara 10, na atakayetenda baya atalipwa lile mithili ya baya lake alilolitenda, jazaan wifaqa, kwa sababu malipo ni kwa kile ambacho umekichuma, malipo ni kwa yale ambayo umeyafanya katika dunia hii. Na ndio maana katika wenye maneno yao wakasema, idha anta akramta alkarimu malaktahu wa in akramta allaim tamarrada, kama utamfanyia mtu wema uungwana, wallahi alazim utammiliki, utakuwa naye kwa uzuri, utakuwa naye kwa adala na zile taratibu zinazohakikiwa katika Uislamu. Muone Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yuksibu rijal qulubuhum, Mtume alikuwa akizichuma nyoyo za watu katika namna gani? Anakuja Thumama ibn Athali, mfalme wa Yamama. Huyu mfalme wa Yamama qatala akthar min almuslimin, ameua wengi katika Waislamu. Kathurat damu muslimina fi aidihi, mikono yake imejaa damu za Waislamu, mpaka Mtume alikasirika akasema, ainama wajadtumuhu, popote mkimkuta Thumama ibn Athali, nyinyi sahaba zangu nakwambieni, falaqad ahlaltu lakum damuhu, damu yake kwenu halali, muweni, kwa sababu kawaua wengi katika sahaba wa Mtume. Basi zimepita siku nyingi, imepita muda mkubwa. Hakika siku hiyo Thumama ibn Athali fazaama ala nafsihi an yuammara ila ardhi Makka, akaazimia kwenye nafsi yake kuelekea zake katika ardhi ya Makka kufanya umra.
Anatoka Thumama ibn Athali na baadhi ya watu wake na chache katika jeshi lake wakielekea zao katika ardhi ya Makka. Wakapita katika ardhi ya Madina, na Madina pale pana askari wa Mtume kina Muhammad ibn Maslama, Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah na baadhi ya sahaba wa Mtume, kama ni muaskar tauhid waliokuwa wamejiweka kwenye kempu za tauhid ya kumpwekesha Allah jalla jalalu. Walipomwona Thumama anapita, walimchukua yeye na jeshi lake. Wahum la yaarifuna annahu Thumama ibn Athali. Sahaba wanamkamata lakini hawajui kama huyu tuliomkamata ni Thumama ibn Athali, mfalme wa Yamama. Wakampeleka kwenye gereza la Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa taarifa kwamba kuna mtu kakamatwa. Akatoka Rasulullah na kuenda kule katika sehemu ambapo kawekwa huyu mtu. Akifika Mtume anamwangalia vizuri, anamkuta ni mfalme wa Yamama. Akatoka kurudi kwa sahaba zake akawaambia, atadruna man akhadhtum, hivi ni kuulizeni yule mlemkamata mnamjua ni nani? Faqalu la nadri ya Rasulullah, wakasema hatujui. Mtume akawaambia, innakum laqad akhadhtumul malik, nyinyi mumemkamata mfalme. Fa ahsinu asarahu, mfanyieni wema, mfanyieni wema, yule ni mfalme, yule anapotokea anaheshimiwa. Idha atakum karimu qaumin faakrimuhu. Ona Mtume alivyokuwa akiwafunza watu tabia nzuri za kuishi na watu. Yule anapotokea ni mtu mheshimiwa, na sisi tumpe heshima yake, hata kama nimehalalisha damu yake kwenu. Mtume akawauliza, hal a'taitumuhu ta'aman, kula mmempa yule? Wakasema la. Yani Mtume alikuwa katika kila khitwa basi wa huwa yuhsinu biha, yani kila hatua anaifanyia ihsani hatua yake. Ni kuwafunza sahaba, kutufunza sisi Waislamu vipi tuamiliane na watu, Muislamu mwenzako, asiyekuwa Muislamu mwenzako. Lakini ashaddul husni man yuslimuka fi ahwalik, yule mtu mwema wa kuwa nawe kwa wema zaidi, yule anayekusalimisha katika hali zako, anaishi nawe katika uzuri. Hawa ni watu muhimu katika jamii. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani kwake, akamwambia Aisha, naomba kidogo, nataka maziwa. Aisha akamwambia, yako maziwa kidogo, ayachukua. Mtume akayachukua maziwa, akaenda mpaka kwa yule bwana anaitwa Thumama ibn Athali, akamwambia ishrab, kunywa maziwa haya. Thumama akanywa maziwa yote, kisha akampiga kibakuli cha uso Mtume. Wema anaofanyiwa, lakini bado jeuri anayo Thumama ibn Athali. Mtume anamwambia, ma indak, niambie una nini sasa? Leo nimekukamata mimi, uko chini ya himaya yangu, huna chochote utakacholeta katika kauli zako. Thumama akamwambia, in taktul taktul dha dam, Muhammad, ukiniua utamuua mtu mwenye damu sana. Wa in tun'im tun'im dha shakirin, na ukiniacha huru utamwacha huru mtu anayejua kulipa shukurani. Wa in kunta turidu malan fasal ma shi'ta sa'utika ma tasha, na kama unataka mali sema nitakupa mali utakayo wewe Muhammad, sema tu wewe. Mtume akaona sina haja ya kukujibu chochote, fa inna khaira ijabati sukutu, jawabu bora kwako leo ni kukunyamazia kimya. Akatoka Rasulullah. Akamrudia siku ya pili, anamwambia Thumama, ma indak, niambie una nini? Thumama akarudia maneno yake yale yale ya jana, kama utaniua utamua mtu mwenye damu nyingi sana za watu wako, kama utaniacha huru mimi najua kulipa shukurani, na kama unataka mali sema. Mtume kaona hakuna haja kumjibu, akaondoka. Siku ya tatu karudi tena Rasulullah, akamwambia ma indak ya Thumama. Thumama karudia maneno yale yale, ukiniua utamua mtu ambaye ana damu nyingi sana, na ukiniacha huru najua kulipa shukurani, na kama unataka kitu kutoka kwangu nitakupa unachotaka. Mtume kawaita sahaba akawaambia, kufu withaqahu thumma tliquhu hayyan, fungueni kamba zake mwacheni ende zake. Sahaba anasema, Rasulullah, umetuamuru huyu popote tukimwona tumuue, vipi leo mwache huru? Mtume anawaambia, kufu withaqahu thumma tliquhu hayyan, mwacheni ende zake. Thumama akaachwa huru. Sahaba wale takadu tamayazu min alghaidh, wamekasirika kweli kweli. Huyu katulia jamaa zetu, ndugu zetu baadhi yao, alafu leo anaachwa huru. Anakwenda zake Thumama ibn Athali, anafika sehemu inaitwa Baqia, anakiona kisima pale. Akikiona kisima anasema, wallahi alazim, nyuma ya kisima kuna makaburi mengi, hawa wengi katika waliozikwa hapa mimi ndo sababu ya kuwaua. Akakoga kutokamana na maji yaliyomo ndani ya kisima na akarudi kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mtume kamuuliza, kwa nini hukuingia katika Uislamu mara ya kwanza nilipokuwa nakuita? Akamwambia, lau aslamtu hinaha la qala an-nasu annani aslamtu makhafata as-sayf, ningelislimu mwanzo watu wangesema mimi nimeslimu kwa kuogopa panga, kwa hiyo mimi nimeslimu kwa kuwa natafuta mardhat za Allah jalla jalalu. Mtume akamwambia, basi karibu katika Uislamu. Yule bwana akamwambia Mtume, Rasulullah, inni mru'un alladhi qataltu akthar min ashabik, mimi ni mtu ambaye nimewaua wengi sana katika sahaba zako, niambie nilipe nini? Mtume anamwambia, la tathriba alayka alyawm, alislamu yajubu ma qabla, unafikiri nini utalipa leo? Hakuna lawama kwako, Wallahi Uislamu umeficha dhambi zako zote, kwa kusilimu kwako Mungu kasamehe kila kitu chako. Akamwambia basi Rasulullah, mimi nitasimama katika kuhakikisha mji wa Madina unakuwa daulatu haqiqiyatul Islam. Mtume akafurahi kutokamana na Thumama ibn Athali. Thumama kaenda zake Makka, alipotoka Makka karudi nyumbani kwake Yamama. Alipofika Yamama akaifanya daula ardhi yake kuwa ni daulatul Islamia, ukawa ni mji wa Kiislamu, mji mzima wa Yamama. Walitoka watu wa Yamama kuja zao Madina kuja kumshukuru na kumpa hongera mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihusni murafaqatihi bainahu wa baina nnas, kwa sababu ya ule wema alionao, uzuri wa kuamiliana na watu, alizichuma nafsi za watu. Na mmoja alikuwa anasema idha anta ahsanta nnas, ikiwa utamfanyia mtu wema vizuri, sasa anaosema taksibu qulubahum, utazichuma nyoyo zao. Fanyia wema watu, ishi vizuri na watu, utazichuma nafsi zao na nyoyo zao. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.